Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, kwa asubuhi ya leo, siku ya Jumamosi, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva, nikijua na kuamini ya kwamba ataweza kuwa ni wa baraka kwetu. Basi nawe ninakusihi ili nawe ukaweze kuwa ni wa baraka kwetu, na utakuwa ni wa baraka kwetu kama utaweza kuchukua hatua na ukaweza kukaribia katika runinga yako ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Naam, nakusabai tena leo ikiwa ni Jumamosi. Najua kwamba uko na shughuli za hapa na pale, lakini kabla haujaanza kujiandaa ili uende kwenye shughuli zako za wikendi, nakusabai tena na kukaribisha tena ili kwamba tukaweze andamana pamoja kwa kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, tukapate kwanza kuomba. Ewe Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika dunia hii, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji, Mungu wangu, ili Bwana Mfalme hata leo akiwa na shughuli nyingi, mazishi, sherehe za harusi na mambo mengine, na hata wanasabato ambao wanaenda kanisa leo, wote nawakumbuka katika jina la Yesu Kristo ili ukawafikie, na ili kwamba Mfalme wakaweze kuona baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mfalme, nakuomba ili kwamba shughuli zote za leo Bwana ukaandamana watu wako na ukawasaidie na ukawainue, kwa sababu wewe ni Bwana. Tuongoze kwa shughuli zote, tutie nguvu, tutie rehema zako, sababu wewe ni Bwana uishie milele. Na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu amara kuamini, amina. Basi asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, mlango ni wa 119 na mstari wa 110. Zaburi 119 na mstari ni ule wa 110. Na nitasoma, na mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu utunusuru kwa mabaya. Mungu utunusuru kwa mabaya. Watendao uovu wamenitegea mitego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Mpenzi mtazamaji, njia yetu kama wanadamu inakumbwa na changamoto nyingi sana. Na wakati ambao tunapata na changamoto za hapa na pale tukiwa wanadamu, tunapaswa kumtegemea Mungu katika mambo yote. Biblia inasema ya kwamba watendao uovu wamemtegea mtego. Watu wenye kutendea wengine maovu wao katika dunia hii. Na sijui kama washatendewa uovu. Kama mwanadamu nimeshatendewa uovu siku moja. Na wewe ni vile vile naamini ya kwamba umeshatendewa uovu na mtu. Pengine ukakosewa na mtu wa boma lako, pengine ukahuzunishwa na watu kwa yale maneno ambayo anasema. Lakini wanaokutegea mitego ni wengi. Wanaokutegea mitego ya kukuangusha ni wengi. Wanaokutegea mitego ili wakunase ni wengi. Na wanatumiwa na yule mwovu. Si ati mwanadamu ni mbaya, lakini shetani ndiye mbaya huwatumia. Na wanakuwa wabaya wakati huo ubaya unatoka kwa shetani unaingia kwa wanadamu, na kisha wanatendea wengine mabaya. Ni vizuri ufahamu ya kwamba uzuri wa kukaa ndani ya Kristo, hata wakati unategewa mitego unaswe, Mungu atakunusuru, kwa sababu kuna Mungu ambaye hunusuru watu wake. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati umetegewa mitego ya kumalizwa, wakati mwingine kamati zinaketi zikumalize, kamati za boma zinaketi wakuangamize, kamati za vijijini wameketi na wachawi wameketi barazani wakuangamize. Ningependa kukujulisha ya kwamba mitego yao itaangulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunaye Mungu ambaye hutujali, kwa sababu kuna Mungu ambaye hututia hua na hutuwekea hua na ulinzi wake, kwa sababu sisi ni watoto wake.
Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wote tufahamu ya kwamba kunaye Mungu ambaye tunaposimama naye na tunapomuita, tunapomlilia, tunapoliitia jina lake, yeye hata mitego ikitegwa, yeye ataweza kosa mahusia yake na mahusia njia zake, kwa sababu yeye ni Mungu tulinda kila wakati. Pengine unaogopa ile mitego umetegewa, pengine umetegewa mitego ili ukaweza kumalizwa, pengine umetegewa mitego uende ukaanguke kwa kina gari. Usijali, kunaye Mungu ambaye atakulinda, kunaye Mungu ambaye atakusimamisha. Dunia hii Mungu alikuleta hapa akiwa na lengo, na hiyo lengo hata utaweza kuangamia kabla hujafikia hiyo lengo, hata haujafikia malengo yake, kwa sababu kuna Mungu ambaye hutupatia malengo yake, na yeye ni Mungu ambaye hutujali kila wakati. Kama ni Mungu ambaye hatujali, basi maisha yake na njia yake ni wazi kwetu, na tutapita katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, usihofu kwa ile mitego ambayo umetegewa, usihofu kwa ile zile changamoto unapitia, usihofu kwa sababu kuna Mungu kila wakati ukufikiria mabaya. Hata wao wanaotega mitego wakikufikiria mabaya, kunaye Mungu ambaye anakufikiria mema. Oh, haleluya! Kunaye Mungu atasimama nawe. Kunaye Mungu ambaye ako kando yako, hapo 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 hapo, ako ndani yako. Na ukiwa hapa kando kuna Mungu, ukitembea uko na Mungu. Usijali kijana, mama usijali, baba yangu usijali. Ningependa kutia nguvu na nikufahamishe ya kwamba Mungu huyu atakulinda na atakuongoza, sababu wewe ni Bwana ambaye unaishi milele. Bwana akubariki na Bwana atubariki na atuongoze. Na asubuhi ya leo unapoamka na unapoendelea na shughuli zako, mitego ambayo imetegwa kwa ajili yako ikumalize, hautaisha, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na Mungu anakupenda. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Hey, Baba Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ni kwa sababu ya mtazamaji wetu. Pengine amepata na uoga, ametegewa mitego, lakini ninamnusuru katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba nimuombee kwako ukamnusuru pia, kwa sababu wewe ni Bwana unayeishi milele. Na kupitia neno lako na maombi haya, naomba Bwana ukafikia watu wako, wakaweza kuona nguvu zako, wakaweza kuona ukuu wako, sababu ni Mungu wewe ni Mungu ambaye unapenda watu wako. Tujali na utulinde Bwana, kwa sababu sisi ni watoto wako na unatupenda. Saidia yule mama mgonjwa, Bwana mfikie na njia yako iliyo maalumu. Yule kijana namuombea ambaye Bwana anaumwa, ili kwamba ukamfikie na njia yako. Yule mzee pia namkumbuka katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao Bwana mfalme wana hofu, magonjwa yao yatawamaliza katika jina la Yesu Kristo. Nawapatia tumaini, nawaombea tumaini, ili kwamba nguvu zako zikawatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, zidi kwamba na watu wako na wakaongoze kwa mambo yote. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Uwe na wikendi njema na neno litaendelea. Amina, amina.
Mungu utunusuru kwa mabaya. Huyo Mungu ndiye baba kwetu. Huyo Mungu ndiye anatembea pamoja nasi. Na haijalishi ni mabaya ya aina gani yako mbele yetu, ni mabaya ya aina gani shetani ameweza kutumia wenzetu ama akaweza kutumia wengine ili hayo mabaya yakaweze kutuumiza. Haijalishi ameweza kuwatumia ili wakaweze kutuumiza kiroho ama wakaweze kutuumiza kimwili, lakini endelea na kuamini huyo Mwenyezi Mungu ambaye huwa anatunusuru kwa hayo mabaya yote, maana sisi ni wana wake, sisi ni watoto wake, na hakuna wakati ule ambapo mzazi ataweza kuachilia mtoto wake akaweze na kuumia. Mtazamaji wangu, tuendelee na kuamini huyo Mungu ambaye kupitia kwa Yesu Kristo Yeye hutunusuru kwa hayo mabaya yote. Tuendelee na kumwaminia na ataweza kuwa ni wa msaada kwetu na ataweza kuendelea na kutunusuru katika hayo mabaya. Ni siku ile ambayo ninajua kuna wale wenzetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda katika ibada kwa siku ya leo. Ndugu zangu, dada zangu, ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi wakati ambapo mtakuwa mkimwabudu, na Mungu awabariki, na hata kwa wale watumishi ambao watakuwa wanawahudumia, Mungu pia awe pamoja na wao. Bye bye.